Islamu khwitsomie omurumwa wefe Muhammad owarumwa mubaba sitsa Nyasaye yamala nakulikhwa omudina.
Kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wakati huu, kwa kutujalia siku hii, kwa kutuongoza katika maandalizi ya maulidi ya mwaka huu. Kama vikundi tukakuja pamoja ili kwa ajili ya kuinuana kama wamama wa Kiislamu. Na moja ya kuinuana ni siku kama hii ya leo. Tukiwa na sherehe kama hizi za maulidi, tunaunganika, tunaweka our ideas together, tunaweka our resources together na tunafanikisha siku kama hii. Let us continue being a team, working as a team kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na tawasul zingine zote ambazo hazijafanikiwa kujiunga, tunawaalika, tunawakaribisha ili tukaweze kutembea pamoja.
Leo hii sherehe hii ya Maulid isiwe tu ni sherehe ya sisi kula pilau, kuimba kaswida, kufurahia, lakini iwe ni siku ya sisi kujifunza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nikinaposimama hapa kwa idara ya special programs, mimi hufunza, hupeana sensitization katika hafla mbalimbali. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemekana pia kwamba yeye alimpenda Mama Khadija, hakuwahi mpiga hata siku moja. Iweje leo katika familia zetu waume zetu wanapiga wamama? Niseme nisiseme? Nibwage nisibwage? Iweje leo tunasema kwamba tunamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado tunawapiga kina mama? Kulikuweko na mama pia aliyekuwa anaitwa Amina ambaye ndiye mama ya Fatima, sio? Yeye pia hakuwahi dhulumiwa. Kwa hivyo ningependa kuomba waume zetu, sisi tunawaheshimu, lakini tunaomba pia msitupige sisi. Na pia wale wengine ambayo si lazima dhuluma iwe katika ndoa, wa kiume msiwapige wa kike, sivyo? Tusirejeshe ile jahilia ambayo Mtume yeye mwenyewe alikuwa shaifuta akaleta nuru. Tusirudishe ije ikudhubishe watoto wetu, ije ifanye kina mama wakose hadhi. Hawa kina mama ndio wameandaa maulidi hii, tuwapigie makofi.
Nataka nishukuru sana United Women Group kwa kazi ambayo mmefanya, na siku zote tunaona wamama wakiwa mbele mambo huwa inafaa sana. Hongera sana kina mama, dada zangu.